Bana, baada ya kimya cha muda mrefu leo ASLAY tena amelidondosha dude jipya, dude jingine amelileta masikioni. Tunaye kwenye exclusive interview. Karibu sana mzee, kwema?
Ah, fresh ndugu yangu.
Watu walijua umeenda kuoa nini?
Mimi nikiwa kila mtu anapata habari.
Hongera, nyimbo ni nzuri.
Ah, nashukuru sana.
Ndo maana ya kimya kingi, kishindo kikimya, kishindo kikubwa.
Inaweza kawa ndo maana hiyo.
Yeah.
Yeah, unajipanga, huwezi kila siku ukawa unafanya kitu tu ukawa unaenda tu kila siku hivi bila hata kutuliza akili kufanya kitu kipya. Tumebadilika kidogo.
Safi, ni zile baada ya kelele, ASLAY kila siku anatoa ngoma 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 atachuja, ndio maana wakasema acha nyamaze.
Yeah. Pia kunyamaza pia unawapa watu nafasi na wengine wanafanya vizuri. Kila siku utafanya muziki wewe ASLAY mpaka lini? Lazima kuna watu kina Mario kama hivyo kina Jemeli wanafanya muziki. Sio mbaya. Yeah.
Video location zake ni kali. Hapa hapa Bongo ama zimechanganyika?
Video nimeshoot South Africa.
Yote.
Yeah.
Okay, na imekosti kama gharama za bei gani?
Mimi sipendi kuongelea vitu hivyo. Yeah.
Okay, lakini director ni hapa ama kule kule?
Director ni Campus wa kule kule South Africa.
Kule kule. Ni video yako ngapi una shoot nje?
Hii ni video yangu ya kwanza, lakini pia nilivyoenda South Africa nimeshoot video tatu, kwa hiyo kuna nyingine pia zipo.
Tutegemee ile bamba tu bamba kama zamani baada ya kupumzika, kama itakuwa ni hivyo afu unasikilizia tena?
Tunaweza tukategemea hivyo, lakini ikawa tofauti na ile ya mwanzo. Kwamba zamani nilikuwa na shoot video, yani video yote tunafanya ipeleka. Sasa hivi kidogo nataka tubadilike, muziki usha change. Kila mtu anakuja kwa style yake, lazima ubadilike uangalie muziki unaendaje. Yeah, kwa hiyo tutegemee bumper to bumper, lakini sio design ile tena.
Okay. Kelele zilikuwa nyingi wakati upo kimya bana, ASLAY ndo kaisha hivyo, muziki wake umeisha, ulikuwa unazipata offline.
Yeah. Unajua kila mtu amepewa mdomo na kila mtu amepewa mkono kuandika kile anachojisikia. Siwezi nikamforce mtu anisifie tu kila siku. Afu nikisifua kila siku sio tena somo, yani sio mtu mzuri. Yeye ukisifiwa tu bila kukosolewa huwezi. Kwa hiyo mimi napenda sana mtu akinikosoa na napenda mtu aongee anachojisikia. Ila mwisho wa siku mimi nafanya muziki, hata ipenda atapenda, asiyependa basi.
Kuna mtu ulihisi amekaa kwenye nafasi yako?
Sijaisikia kitu hata siku moja. Nafasi yangu itabaki kwa nafasi yangu. Yaani ishakuwa yangu, yeye tena hawezi kuwa mtu mwingine.
Anachokifanya Mbosso I hope unakipata, ni mtu na ulikuwa bendi moja. Unazungumziaje kazi zake?
Mimi ni mmoja wa mashabiki wa Mbosso naweza nikasema. Kwa sababu tumekaa wote, natoka niko kwenye band, nampenda sana Mbosso. Napenda the way anavyofanya. Kwa hiyo yani naweza kusema nampenda na napenda anachokifanya.
Wanaamini kwamba ndo amefunika na amebeba nyota yako.
Na sijui mtu anachosema, chochote anachosema sawa. Huwezi kumkataza mtu kuongea. Yeah.
Sawa, tofauti na hivyo life nyingine binafsi, kwanza umekula hii hapa, afu watu wanadai jua kali Bongo, mbona mnapenda sana kula tracksuit?
Mimi gari yangu na AC, full AC, afu huko ndani nimetoka kuna ma AC ndugu yangu. Huwezi yani ndo anaongea ndo.
Kwa mnakula tu kiosk.
Yeah.
Vipi lakini wewe na mama watoto wako mko fresh kabisa?
Yeah, fresh, nawasiliana ni maisha mengine yanaenda.
Okay, na mtoto kama kawaida mnalea.
Kama ka.
Watu na Shilole aliongea siku moja, nilifanya naye mahojiano akasema natamani mrudiane na akamconvince Mama Moza akurudie. Uko tayari?
Mimi nafikiri tuangalie vitu vingine kwa sasa hivi. Tubase kwanza kwenye kazi, mwisho wa siku maisha mengine yaende, lakini kwa sasa hivi kila mtu ana maisha yake na nahisi kila mtu ana mahusiano yake sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikugusie mawili, swala la Darasa kurudi, wakati uko kimya Darasa lirudi. Ulisikia comeback yake na unaizungumziaje?
Yeah, nzuri, nimependa. Ndio yale unajua anachofanya Darasa ndo kama anachofanya mimi pia vile. Unakaa unaangalia pia unauchora muziki kwa sababu ukiwa unaimba kila siku watu watakuchoka ndugu yangu. Unaimba kila siku style ile. Kwa sababu ukijiona umeikamata game peke yako, utaona kila unachokifanya unakifanya wewe tu, kumbe kuna watu wengine wanaangalia. Kwa hiyo nimeipenda.
Neno moja kwa marehemu Ruge Mutahaba, ni moja ya watu ambao wamekulea, wamekukuza kwenye game, lakini pia alipofariki bado ulikuwa uko kimya. Neno moja leo.
Kwanza namshukuru kwa yote alionifanyia mpaka alipomaliza safari yake. Pia namuombea kwa Mwenyezi Mungu alale sehemu ambayo inastahili kwake kulala, kwa sababu amefanya vitu vingi vizuri sana na naamini ataenda peponi. Nampenda na sina la kuongea zaidi ya hayo.
Wengi wanaamini alikuwa anakuunganisha na Nandy kama mnafanya kazi za pamoja.
Sio Nandy, tukanunganisha na watu wengi, kanisaidia kwenye vitu vingi, nimefanya kazi nyingi. Ruge amenipa connection nyingi. Mwisho wa siku mimi naweza nikakaa hata nyumbani na nikapata hela kwa sababu ya connections za Ruge ambazo ameniachia. Kwa hiyo namshukuru na namuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa alipo.
Tutegemee na Nandy collabo.
Lolote naweza katokea huko mbele.
Unamwambiaje Nandy ambaye alionekana kaguswa sana lakini pia aliwahi kuwa karibu na marehemu?
Ya, apige moyo konde, mwisho wa siku maisha yanaendelea. Na kila mtu ana nafasi yake.
Bana, shukuru sana mzee baba.
Na mimi nashukuru pia.
Asante.